Naam, hatimaye hayawe hayawe yamekuwa. Msemo wa Simba Sport Club unaosema kwamba kwa Mkapa hatoki mtu hatimaye umetimia. Ni baada ya ushindi mkubwa kabisa ambao ameweza kupata Simba Sport Club, yani mnyama Simba, katika dimba la Benjamin Mkapa hapo ilipofika saa 1 kamili jioni, ambapo tunaona mnyama Simba aliweza kukutana na Horoya katika dimba la Benjamin Mkapa, na hatimaye tukaona mnyama Simba akaweza kuondoka na ushindi mkubwa tena wa kibabe kwa kufunga magoli mengi kama mvua. Magoli yamefungwa kama mvua mengi kabisa, na furaha kubwa sana kwa upande wa Simba Sport Club na kuondoka na alama tatu za kibabe kabisa katika dimba hilo la Benjamin Mkapa, huku Horoya wao wakipoteza. Msemo wa kwamba kwa Mkapa hatoki mtu hatimaye leo umekamilika katika dimba la Benjamin Mkapa, ambapo mechi hiyo imeweza kuchezeka saa 1 kamili jioni katika dimba hilo la Mkapa, huku Horoya wao wakipoteza kabisa wakiwa ugenini. Hatimaye msemo wa Simba Sport Club umekamilika, Simba ameondoka na ushindi. Lakini ngoja nikusii, kabla hujafanya chochote, nataka nikupe vitu vinono kabisa kuhusiana na habari kubwa ya leo ya ushindi mkubwa kabisa kwa upande wa Simba Sport Club. Nikusii tu kabla hujafanya chochote, uweze kubonyeza alama kengele hapo juu, yani uweze kusubscribe na ili tuweze kwenda sambamba, ili hata siku nyingine uendelee kuwa wa kwanza kabisa kujipatia habari za moto moto za kimichezo kabisa kutokea hapa Sam Media. Ukisubscribe utakumetisha sana, nami sitaki kuchosha wala kupoteza muda wako. Sasa nenda kukupa habari vitu vinono kabisa kuhusiana na ushindi mkubwa kabisa ambao ameweza kuupata Simba Sport Club katika uwanja wa dimba la Benjamin Mkapa, mechi ambayo imeweza kuchezeka saa 1 kamili hapo jioni. Katika upande wa mabingwa wa Afrika ni ambao tumeweza kuona kabisa leo Simba Sport Club ambaye alikuwa nyumbani kabisa akimkaribisha Horoya katika dimba la Benjamin Mkapa. Tumeweza kuona mtanange ambao umeweza kuchezeka hapo katika dimba la Benjamin Mkapa, huku mambo yakazidi kuwa magumu sana kwa upande wa Horoya, lakini mambo yakawa mseleleko la kabisa kubwa kwa upande wa Simba Sport Club, kwa sababu Simba walijipanga vizuri na waliipania sana mechi hii, walitamani sana kufunga magoli mengi kama mvua, na hatimaye ndoto yao leo Simba Sport Club imeweza kutimia, na hatimaye ndoto ya kuondoka na pointi tatu Simba Sport Club hatimaye imeweza kutimia leo katika dimba la Benjamin Mkapa hapo baada ya kumfunga magoli mengi kama mvua Horoya wakiwa ugenini katika dimba la Benjamin Mkapa. Tumeweza kuona mtanange huu katika dakika ya 10 kabisa, ni baada ya mchezo kuanza kabisa dhidi ya Simba, kati ya Simba pamoja na Horoya. Tukaona kabisa katika dakika ya 10 ambayo tumeona mwamba wa Lusaka, ni baada ya wachezaji wa Horoya kufanya makosa na kusababisha faulo. Hatimaye tukaona mwamba wa Lusaka Clatous Chama akaenda kucheza faulo hii ya kibabe kabisa na kumwelekezea yule yule golikipa wa Horoya. Hatimaye mwamba wa Lusaka kapiga bonge la shuti la kiukatili likaingia mpaka katika nyavu na kuzitikisa nyavu, hatimaye goli likaingia ndani na kunyanyua mashabiki wa Simba Sport Club wakafurahia ushindi mkubwa kabisa uliofungwa na goli ambaye mfungaji alikuwa ni Clatous Chama, mwamba wa Lusaka, mwamba wa kutoa assist nyingi kwa wachezaji ili waweze kufunga magoli. Leo mwamba wa Lusaka akafunga goli kabisa la kwanza katika dakika ya 10 na kuwanyanyua mashabiki wa Simba Sport Club wakashangilia ushindi huo ambao mwamba wa Lusaka ameweza kufanya kitu kizuri kabisa kwa upande wa Simba Sport Club. Lakini bado ndipo mechi ikaendelea, huku Horoya nao wakizidi kupoteana, lakini Simba Sport Club wao wakizidi kuja moto kweli kweli na wakizidi kuwapelekea moto kweli kweli Horoya, huku wakipumulia kabisa kifuani, wakiwa wanaumia, hawaelewi kwa nini leo hawakamatiki, kwa nini leo hawapiti, kwa nini leo hawafungi Simba kama walivyofunga kwao. Simba kikweli leo alikuwa na hasira, alikuwa anatamani sana wapige magoli mengi na hatimaye ndoto yake ikakamilika. Lakini ndipo mtanange ukaendelea kuwa wa moto kweli kweli, tukaona katika dakika 31 kitu kikali kabisa hapo kikapigwa tena dakika 31, yule yule Baleke ambaye amezidi kuwa bora sana sasa hivi tofauti na mwanzo. Mwanzo Baleke alikuwa watu walikuwa wanamchukulia kama kawaida, lakini sasa mwamba Baleke amekuwa wa moto kweli kweli. Dakika 31 tukamwona mwamba Baleke dakika 31 akaweza kufunga goli la kiukatili kabisa, kumfunga golikipa wa Horoya na kuwanyanyua mashabiki tena wa Simba Sport Club wakishangilia ushindi waliopata tena dakika za mwanzo mwanzo kabisa kwa kufunga goli hilo Baleke ambalo aliweza kutikisa.
Nyavu na kuwapa ushindi Simba Sport Club. Bado kwa Simba Sport Club ikazidi kuwa kamseleleko kweli kweli, lakini maumivu makubwa sana kwa upande wa Horoya kwa sababu wao bado wakawa bado hawajapata kitu chochote kabisa. Mechi ikaendelea kuwa tamu kweli kweli kwa upande wa Simba Sport Club. Lakini pia tukaona katika dakika ya 33, dakika 33 tunaona Simba walipata penalty ni baada ya mchezaji mmoja wa Horoya kufanya makosa. Hatimaye Simba Sport Club, yani mnyama Simba, akapata penalty, ambapo penalty hii alienda kuicheza Mwamba Lusaka. Clatous Chama anaaminiwa sana na kikosi cha Simba Sport Club, akapewa Mwamba Lusaka Clatous Chama, mzee wa assist nyingi sana katika kikosi cha Simba Sport Club. Mwamba Lusaka Clatous Chama akaenda akacheza ile penalty kiukatili kabisa kibabe, akacheza moja kwa moja mpaka ikaingia katika nyavu na kuzitikisa nyavu. Mwamba Lusaka hakosi magoli, hatimaye goli likaingia ndani na kushangilia ushindi mkubwa sana. Simba Sport wakizidi kushangilia ushindi mkubwa wanaozidi kuupata kabisa. Mwamba Lusaka kama amefikisha magoli mawili katika kipindi cha kwanza kabisa, magoli mawili Mwamba Lusaka akawa amefikisha, mzee wa assist nyingi katika kikosi cha Simba Sport Club. Lakini ndipo tukaona mtanange baada ya kuendelea, hatimaye tukaona mapumziko kidogo, wakaenda kupumzika. Hatimaye baada ya kupelekwa moto wa nguvu, wakaenda kupumzika. Lakini tukaona kipindi cha pili baada ya kuingia, Horoya wakaona sio kweli, wakambadilisha golikipa wao, wakamtoa kwa sababu sijui waliogopa magoli ya Chama, wakamtoa kabisa katika mchezo, wakamwingiza golikipa mwingine walikuwa wanamwamini, wakihisi kwamba yeye ataweza kudaka magoli ya Mwamba wa Lusaka Chama, Clatous Chama. Yule golikipa aliyeingiza, lakini bado na yeye akawa hawezi kudaka magoli ya Clatous Chama, mzee wa assist nyingi, Mwamba wa Lusaka, Mwamba wa Lusaka kwelikweli. Wakawa wameingiza hawa Horoya golikipa mwingine mtananga, na ndipo ukaendelea kwa kibabe kwelikweli Simba Sport Club, huku wakizidi kumiliki mpira vizuri kwelikweli, wakicheza vizuri, lakini Horoya wao wakazidi kupoteana. Tukaona dakika nyingine ya 65 mwamba yule yule aliyewafunga Mtibwa Sugar magoli matatu kabisa huko mkoani Morogoro, mwamba yule yule Baleke akapiga tena bonge la goli lingine la kiukatili na kuwafunga Horoya na kuwanyanyua wachezaji wa Simba Sport Club pamoja na mashabiki, wakashangilia ushindi wa kuendelea kufunga magoli mengi kama mvua. Baleke yule yule akatikisa nyavu na kufunga goli la kibabe, huku Horoya wakizidi kushangaa, hawaamini wanachokiona, lakini furaha kubwa kwa Simba Sport Club. Baleke akawa na magoli mawili kabisa katika kipindi hiki, katika mchezo huu wao pamoja na Horoya. Baleke akawa amejifungia magoli mawili kabisa ya kiukatili aliyoyashinda Baleke. Baleke ni mchezaji bora na ana kipaji kikubwa sana cha kucheza mpira. Leo sasa ubora wake ndio umezidi kuonekana kimataifa kabisa. Mwamba Baleke huyo. Mechi ikaendelea kuwa tamu kweli kweli, lakini tukaona katika dakika ya 71 tunamuona yule yule ambaye alikuwa anafunga funga sana magoli, lakini sasa hivi amepoa kidogo. Sakho alitengeneza bonge la assist kali. Sakho akatengeneza bonge la assist, akampasia Mwamba wa Lusaka Clatous Chama, akamtengeneza assist kali na kumpasia Mwamba wa Lusaka. Mwamba wa Lusaka akamchungulia kipa wa Horoya, akamwangalia vizuri kweli kweli na akampelekea shuti la kiukatili, kampelekea moto wa nguvu, hatimaye ile goli likaingia likatikisa nyavu, hatimaye likaingia kwenye kamba. Hatimaye Mwamba wa Lusaka amefunga goli lingine tena la kibabe, akamefikisha magoli matatu na kuwanyanyua bado mashabiki tena wa Simba Sport Club wakazidi kushangilia ushindi wanaozidi kuona, ushindi wa nguvu kabisa wa furaha kubwa. Furaha kubwa ikazidi kwenda kwa upande wa Simba Sport Club. Mchezo ukaendelea kuwa mkali kweli kweli na mtamu sana kwa upande wa Simba Sport Club. Lakini mzee wa kucheza faulo yule yule Kanuti, mzee wa kucheza faulo leo akasema, mimi leo sicheze faulo bwana, leo nahitaji ushindi bwana, nahitaji nifunge goli. Kanuti katika dakika 87 akapiga shuti kali kabisa la mbali, alimchungulia golikipa wa Horoya akamwona kule alivyokaa. Kanuti kampelekea moto bonge la shuti kali na hatimaye likaingia katika nyavu na kuzitikisa nyavu. Kanuti akawa ameshinda goli naye tena akashinda goli na hatimaye akawa na magoli mawili. Kanuti akashinda kabisa, hatimaye ushindi mkubwa ukazidi kwenda kwa Simba Sport Club. Simba mpaka leo wote wameweza kushinda magoli 7, ambao magoli mawili ameweza kuyashinda Baleke. Baleke ameweza kushinda goli 2 katika mchezo wa leo, lakini pia Kanuti naye akashinda goli 2 tena naye katika mchezo wa leo, magoli ya kibabe kabisa. Lakini mwamba wa Lusaka Clatous Chama, mchezaji anayeaminika kabisa na uongozi wa Simba Sport Club, kipenzi cha mashabiki wa Simba Sport Club, Clatous Chama leo yeye akafunga goli 3 kabisa za kibabe, akawafunga Horoya goli 3 za kibabe.
Kibabe. Hatimaye Simba Sport Club wakaondoka na ushindi wa magoli 7 kabisa na alama 3 za kibabe ambazo Horoya wameweza kuziacha kabisa katika dimba la Benjamin Mkapa. Hatimaye msimu wa Simba Sport Club kwa Mkapa hatoki mtu, hatimaye leo umekamilika, uko pale pale. Simba Sport Club hakuna kama mnyama Simba. Simba ndo mbabe, ameweza kuonyesha ubabe wa kufunga magoli 7 tena kimataifa. Simba hakuna Simba, hakuna mtu kama Simba. Simba ni mnyama, hakuna anayemweza Simba. Mpaka sasa katika upande wa mabingwa wa Afrika ambao anaongoza kwa na pointi nyingi kabisa tunamuona ni Raja Casablanca, yeye ndo anaongoza kwa na pointi nyingi, lakini anayefuatia chini kabisa wa pili ni Simba Sport Club ambaye ana alama 9 za kibabe kabisa. Simba Sport Club ndio ipo nafasi ya pili, lakini nafasi ya tatu kabisa ndio kuna Horoya ambao wao wana pointi 4 baada ya kupoteza mechi ya leo katika dimba la Benjamin Mkapa. Lakini nafasi ya tatu ya nne kabisa anashika mkia ni Vipers ambaye ana pointi 2 tu. Simba Sport Club ameupania hata mchezo huu atakapoenda kule Raja Casablanca, amesema ataenda kuwashikisha adabu kweli kweli. Kule pia anaenda kuzichukua alama 3 kwa nguvu, yani wataziachia alama 3 kwa nguvu, warudi nazo huko nyumbani. Simba Sport Club yuko bora kabisa. Mwanzo alipotea, lakini sasa amerudi kwenye ubora wake. Anasema hata akienda huko Raja Casablanca atarudi na alama 3 za kibabe, tena atazichukua kwa kibabe kutoka huko Raja Casablanca. Simba sio ile wa zamani, Simba sasa amerudi upya tena na yuko vizuri sana. Nami nikusii tu ili uendelee kuwa wa kwanza kujipatia habari zetu za moto moto kutokea hapa Sam Media. Nikusii tu endelea kusubscribe, kulike na kucomment na kushare sehemu mbalimbali, maana support yako ni muhimu sana kwetu sisi Sam Media, na ukifanya hivyo utakuwa umetisha sana. Na hii ni Sam Media Online TV.